Nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa tayari mambo yameshaanza kunoga kama ambavyo unaona. Hili ni geti ambalo mara nyingi mashabiki wa Simba Sports Club sisi huwa tunapenda kulitumia kwenda katika eneo ambalo viti vyetu au viti ambavyo tunapenda kukaa ni kaskazini mwa uwanja, maeneo au eneo ambalo kuna luninga, ni ile eneo la luninga kule, sisi wanyama ndo tunapenda kukaa katika lile eneo. Lakini pia baadhi ya mashabiki wa wapinzani pia, kwa maana mashabiki wa watani, nao pia wanatumia geti hili kwenda mahala tiketi zao zinaruhusu wao kwenda kuketi. Tuwasikilize mashabiki ambao wenyewe tayari wameshajitokeza hapa nje ya uwanja Benjamin Mkapa. Kuna wale ambao tayari wameshakata tiketi, lakini wengine wakiendelea na shughuli zao za kukata tiketi na wengine wakiendelea na shughuli zao za mwisho mwisho kabla kwenda kushuhudia mnyama akienda kuwapa kile ambacho wenyewe wanatarajia au wanategemea. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka Simba TV. Hebu tuwasikilize. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa kaka.
Uko poa?
Poa poa.
Fresh kabisa.
Fresh sana.
Mapema leo uwanjani.
Leo mapema sana.
Nini ambacho kimekuvutia?
Ni mchezo tu, mchezo wa dabi mara nyingi huwa lazima uwe na hamasa kubwa sana. Kwa hiyo ikishakuwa siku ya dabi hutaki kuchelewa nyumbani, lazima uwahi mapema sana uwanjani.
Au sio? Kila la heri mwanangu. Mwanangu una baa, njoo. Njoo na vuvuzela lako, njoo na wewe njoo. Njoo na wewe. Unaitwa nani?
Naitwa Vincent Azaria.
Angalia hapa mbele sasa. Unaitwa nani?
Vincent Azaria.
Unaitwa Vincent. Wewe nyuma mwiko, sogea pembeni kidogo. Wewe njoo mwanangu. Njoo ehe. Njoo. Huko kote nakuja. Mwanangu mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Yusufu Hamisi.
Wewe Yusufu na Azari Vincent, mmependeza, mmevaa, mmefanana, mna skafu hizi, mna mavuvuzela.
Vincent Azaria.
Nini ambacho kimewavutia mpaka mkaamua kuja hivyo leo?
Sisi ni timu yetu, hatuwezi kuikataa timu yetu. Kwa hiyo lazima tuhudhurie, tuje kuishuhudia, si matokeo yote tutapokea.
Au sio?
Yeah.
Mtani anakufa?
Tatu.
Eh?
Tatu.
Na.
Nini Chama, Jobe, Saido.
Au una baya mwanangu? Au sio? Una baya. Watu wasikilize pia mashabiki wengine. Kaka mambo vipi?
Safi kabisa. Habari.
Mbona umepooza? Sijakuzoea kwenye mazingira haya.
Yaani ni kwamba kwanza nimekuja kushuhudia dabi. Dabi nafikiri imevuta tu sio mikoa yetu bali hata nje ya nchi. Ni rafiki zangu kama sita hivi nimekuja nao, ila bahati mbaya hawapo hapa. Ni mmoja anatoka Mali, mwingine anatoka Zambia, mwingine anatoka Uganda, mwingine anatoka Sudani.
Wanyama wote hao.
Wote wanyama.
Na wakuja kumshuhudia mnyama.
Ni kwamba wanakuja kumshuhudia mnyama, lakini mbali na hivyo, yani mechi kama ya leo dabi. Dabi hii ukiwa hapa Tanzania huwezi ukaelewa. Lakini ukitoka nje na Tanzania ndio utajua kwamba kumbe ni mechi kubwa inavuta hisia duniani. Duniani, sio tu Tanzania. Yeah.
Haina noma mwanangu.
Asante sana.
Madam, mambo mzima?
Poa. Wa afya.
Umependeza leo.
Asante.
Bwana kile umepooza, sijakuzoea.
Niko sawa.
Hebu niambie pap, unatamani leo Benchikha aanze na wachezaji gani?
Ayubu Lankred. Alafu pale pembeni namweka
Pembeni wapi? Kushoto kulia?
kushoto.
Haya, mchezaji gani ambaye sawa.
Hussein na Pacome pembeni.
Sawa. Mchezaji gani ambaye akifunga goli leo utafurahi na utuambie kwa nini?
Mimi Clatous Chota Chama akifunga goli pamoja na Jobe nitafurahi sana.
Na Jobe.
Nitafurahi sana, watakuwa wamenikosha.
Kwa nini?
Navutiwa na uchezaji wao sana.
Unavutiwa na wachezaji wao. Hongera sana.
Asante sana.
Bwana mwanangu, mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Floriani, natokea Bukoba. Natokea Bukoba, nimekuja kushuhudia dabi hapa da.
Umekuja kushuhudia chama lako.
Ya Simba.
Aya, niambie pale katika zile dakika 90 unatamani kumuona nani na nani uwanjani?
Namba moja nategemea, natamani nimuone Ayubu. Namba mbili Shomari Kapombe, tatu Mohamed Hussein, na nne Che Malone, tano ni Amalize Inonga, sita Abubakari, saba Kibu, nane Kanoute, tisa pale tisa
Kwa hilo chama ambalo umetaja hilo, mtani anakufa?
anakufa.
Vizuri tu kabisa.
Anakufa, anakufa. Si wamekuja na matokeo yao?
Vizuri tu anakufa.
Wamekuja na matokeo yao.
Vizuri.
Wewe waache tu, hatakufa.
Bwana, haina noma mwanangu.
Asante.
Poa kaka, mambo vipi?
Kama kawaida. Ali Kiumbe hapa, mzee wa kibegi cha makombe cha wana Simba kindakindaka step bonyamwe ni mwingi. Tuko hapa kwa ajili ya kuwakilisha chama letu, tupo hapa kwa ajili ya kupambania Simba yetu, na tunaamini kabisa wale waliokuja na matokeo uwanjani tuliwashauri mwanzo, bwana, wapake mafuta mazuri, wavae vizuri, matokeo yaache nyumbani. Cha kushangaza wanazungumza sana, Watatufunga ngapi, watatufunga ngapi? Lakini sisi tunahitaji pointi tatu za muhimu, na tunaamini kabisa leo hapa yule ambaye hawamtaki Kibu Dennis yuko ndani ya mjengo, na leo lazima Kibu Dennis aoneshe maajabu yake, kwa sababu amekwisha wanyoosha sana, lakini wamekwisha mweka kwenye mitego mingi.
Awanyoe.
Tunaamini kabisa leo tumemwambia Abdelhak Benchikha, bwana umeenda Zanzibar, hebu mtengeneze kijana aje leo kutufurahisha, na leo jamaa wetu wanakufa kama kawa.
Haina noma. Madam, mara Kibu Dennis kaeka bao leo. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Monica.
Unaitwa Monica.
Yeah.
Unatokea wapi?
Natokea Mwananchi, nipo kwenye, yani mimi ni mwanachama wa Simba Kindakindaki na pia nipo miongoni mwa kibegi hiki hapa represent.
Twa Kibu ameweka leo. Ni furaha kiasi gani kwako?
Yani Kibu kwanza nitashangilia hiyo furaha itoka Kibu Chama wakifunga watu, hata Jobu mwenyewe akifunga nitafurahi sana, maana Kibu alikuwa anamsakama sana na tena wamemsema sana, japo aliwafunga msimu ule. Wanasema msimu huu atobo, ila msimu huu nahakikisha Kibu lazima atie goli.
Haina noma.
Amina.
Bwana vipi mwanangu?
Safi jamaa.
Kama kawaida.
Alhamdulillah.
Mambo ya maana.
Nashukuru kabisa.
Uko na mtoto wako leo?
Niko naye dogo Msimbazi huyu. Damu umeona mnyama kabisa.
Mnyama mwenzio huyu. Basi kulingana na mazingira jinsi yalivyo, hebu tuambie kuna dakika hizi 90 unatamani kuona mechi inaishaje na kwa nini?
Bwana, mechi natamani bwana nione sisi ushindi moja kwa moja, na hilo linawezekana. Simba ushindi bado unawezekana. Sawa, na tumejipanga na ndo kama hivyo. Na ndo kama hivyo najiamini, nimetoka mbali, nimetoka Zanzibar, nimevuka maji leo, nimekuja kwa ajili ya Simba. Lakini na uhakika 99% kwa asilimia hiyo moja ushindi wetu leo Simba lazima. Hilo nashukuru Mungu. Mpaka sasa hivi niko na Ali Kiumbe, niko na jamaa zangu wote wa Simba, tumekuja kuishabikia timu yetu, tunajiamini. Benchikha alikuja mara moja nyumbani kwa mechi ya kimataifa. Akaja tena nyumbani tena Zanzibar kwa mechi sasa ya ndani sasa. Hiyo ndiko 100% kama leo ushindi tunashinda. Alikuja na soko jingi, mwisho wa siku anatulia.
Haina noma mwanangu.
Subiri uone dakika 90.
Haina noma, kila la heri. Bwana, tumetoka kusikia hisia za mashabiki wa Simba ambao wenyewe tayari wameshajitokeza nje ya uwanja Benjamin Mkapa. Tolo Mnyama. Vipi mwanangu?
Lubie, mi kwanza nimefurahi kuonana na wewe. Hii ni siku nyingine tena. Ni tarehe 20 mwezi wa 4. Nakwambia jana nilikuwa Tunduma, naleta salamu za Tunduma kutoka kwa mkoa mpya wa Songwe. Hizo salamu ninazozileta leo, watu wasije na matokeo uwanjani. Hii ni Simba ya kwetu, tunaendelea kuishangilia, tunaendelea kuipenda. Simba ni nzuri. Simba inaongoza kwa ubora Afrika, ndio maana tuko watano. Salamu zangu za kwanza kwanza ninazozituma kwa wale waliopo vibandaumiza siku ya leo, wasiwe na hofu kabisa kuhusiana na Simba. Mnyama leo anaua.
Bwana, haina noma mwanangu.
Ndio. Poa poa.
Sawa, hizo ni hisia za baadhi ya mashabiki ambao wenyewe tayari wameshajitokeza hapa nje ya uwanja Benjamin Mkapa, na kila mmoja akisema kile ambacho anahisi kitakwenda kutokea ndani ya dakika 90. Lakini kubwa, kila mmoja akiamini sisi Simba Sports Club tunapata ushindi katika huu mchezo wa leo. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa nje ya uwanja Benjamin Mkapa.